Hadija, angalia namna ambavyo unanikumbatia. Unajua mtu anaweza akatuona hapa akahisi kitu chochote. Eh? Angalia namna ambavyo unanikumbatia Hadija. Nimeshakwambia tukiwa huku barabarani tusikumbatiane, tuzungumze yale ya kwetu tu ya msingi. Nimeona nikikuita maeneo leo hali ya hewa haijakaa vizuri. Hebu niambie Hadija, Vipi, unaendeleaje? Hadija, usione na kunyanyapaa. Mimi sitaki mke wangu aweze kujua, kwa sababu sasa hivi yule mamako amekuwa kama ni mwenda wazimu. Tokea amegundua nampatia Rozi hela ya biashara, yaani amekaa na kitu, yaani kama kuna kitu rohoni ambacho kinamsukuma, anafanya vitu vya ajabu, mara anaruka huku anaruka kule, yaani kama ni mwenda wazimu. Huwezi amini, yaani vitu anavyovifanya sasa hivi mimi mwenyewe hata sivielewi.
Sikiliza nikwambie, unasikia? Wewe ni mpenzi wangu. Unapokuwa na mimi, mambo ya kuangalia watu kwamba watasemaje, acha. Acha kabisa, kwa sababu hicho ambacho unakitaka wewe na kitu ambacho unachokifanya wewe, mimi nitashindwa. Nitashindwa. Na naweza nikaenda nikamwambia ule mke wako mwenyewe, kwa sababu Yesi anajidai chizi bwana, nimtie uchizi vizuri. Hadija, mimi ndo nishapenda na wewe kwako ndo nishafika. Mimi habari za baba mkwe ziliisha kitambo, wewe sio baba mkwe wangu. Sikiliza nikwambie, wewe ni mpenzi wangu. Habari za kuniekea mipaka mie sitaki. Na huko unakoelekea utakuja kunisababishia matatizo bure. Mimi Hadija nije nimwambie mke wako, maanake mdomo wangu mimi unaujua. Mimi siwezi kuvumilia na siwezi kukaa eti kwa kujibanabana kisa namuogopa mtu. Namuogopea nini yule mke wako? Namuogopea nini? Umeamua kuja kwangu kupumzika, pumzika mazima. Mimi sijakunyima umpatie mke wako chochote, mpatie. Lakini ukija kwangu ujue na mimi Hadija nina haki zangu.
Hadija mpenzi, sijakataa, naelewa kwamba una haki zako mama, na ndio maana najitahidi kuzitimiza hizo haki zako. Lakini Hadija, haya matukio mengine ya kukumbatiana, kubusiana, kunini, hayo tuyafanye tukiwa faragha, sio mambo ya kila mtu kuona. Unajua ule mke wangu sasa hivi ni mtu mzima, sio kwamba namuogopa, lakini namheshimu. Mimi sijawahi kuwa kijana barubaru huko nyuma, eh? Naogopa hata familia yangu ikijua kwamba mimi sasa hivi nimekuwa barubaru itakuwaje? Kampuni yenyewe naweza nikaipoteza. Hadija, twende taratibu mama. Mama, unanipeleka kwa haraka, moyo wangu mdogo usiupeleke hivyo. Hadija, nibebe taratibu mama yangu, na kuelewa kwamba unataka na wewe uwe ni mwanamke wa public, lakini haiwezekani Hadija, wewe ulikuwa ni mke wa mtoto wangu. Mimi na wewe tayari tulishaingia kwenye mahusiano ambayo hayatakiwi. Kwa hiyo Hadija, tuendelee hivi hivi mama.
Baba, wacha kunichanganya, ndo unaendelea kunichanganya zaidi. Bora hata ufunge huo mdomo wako. Upo? Sikiliza nikwambie, kabla sijaendelea na huko kwenye buyu la asali, maanake buyu la asali ushalilamba. Sasa unataka kuniambia nini? Haya, mie nataka pesa. Nimekuita hapa kwa sababu nataka pesa. Naona dukani kule mambo hayaendi vizuri. Nataka ile pesa niongezee nikawekeze katika biashara nyingine. Leo na kesho kutwa nsije kasikia mzee ti, nimebaki hivyo hivyo. Hadija nikabaki kama kizuka. Sitaki kurudi katika maisha yale, na uliniahidi mwenyewe utaniongezea pesa. Lini sasa baba unaniongezea pesa? Manake mie pesa naitaka, nataka nikaanzishe biashara yangu. Kama unavyojua biashara ile nyingine inaenda taratibu, na kama unavyojua biashara unapoianza mwanzo inaenda kwa utaratibu. Kwa hiyo ni lazima nipate na hiyo yenye zake ili iweze kusapotiana. Ehe, niambie sasa. Hayo ndo maneno. Hayo mengine tuyaache kwanza.
Hadija, naelewa mpenzi wangu, kesho nitaweka hiyo pesa kwenye akaunti. Kwa hiyo usijali, mambo yataenda vizuri. Mimi mwenyewe nazielewa haki zako. Mke mdogo, tatizo unanipeleka mbio. Mama, nipeleke taratibu basi mama yangu, usije ukaniua, manake nyumbani pamoto, huku nako pamoto, nitapata wapi pa kupumulia mimi? Nipeni furaha. Hadija mama, sio kwamba mimi sikutaki, unajua kabisa namna gani ambavyo ninavyokupenda. Nakupenda kuliko hata mimi mwenyewe ninavyojipenda, na natamani nikuone umefika mbali Hadija. Nivumilie kwa haya mapungufu yangu ambayo niko nayo.
Babu, sawa basi nimekuelewa. Manake ukawii kulia hapa. Na mimi kuona machozi ya mtu mzima mwenzangu laana. Sawa, nimekuelewa. We nenda nyumbani kwako, huyo mke wako asije akakuchapa viboko. Manake huko ndo anakoelekea. Haya, ngoja mimi Hadija niende. Nashukuru. Kesho ukiniwekea hiyo pesa nitaanzisha ile biashara. Na kama unavyonijua mimi sijui kufanya makosa. Mimi ninachokipata ndicho ninachokiwekeza. Haya basi, nikukumbatie lingine ama nikupige busu jingine? Nikupige busu mie?
Ama nalo utaki? Basi nikupige hata kiduchu tu, hata cha kulalia.
Adija mama, si nimeshakwambia uache, mbona unanilipua moyo eh? Adija, wewe unaweza ukaenda, tutakutana pale pale tunapokutana siku zote. Hayo yote ndo ambayo utakayoyafanya. Haya, wacha mimi niwahi nyumbani.
Mpenzi wangu, si nilishakwambia usifike hapa eh? Mtoto wangu akirudi akikukuta hapa yatakuwa mengine. Na jinsi Adija alivyo na mdomo jamani. We mbona umekuja eh? Hii ni siri kati yangu mimi na wewe. Unajua tena mtoto hataki kujionea vitu vingi katika hii dunia. Unajua atakufa mzito. Ha? Nilishakwambia usije nyumbani kwetu, na Adija alishasema hataki kuona wanaume wa ajabu ajabu hapa jamani. We mzee vipi? Mbona unakosa adabu lakini? Si nimeshakwambia hapa naishi na mjomba wangu na mtoto wangu. Mbona umekuja? Unajua unanishangaza sana. Eh, yani nakuona kituko na kuona waajabu vile.
Eh? Huyo mtoto wako mwambie kwamba una mtu. Eh? Mimi ndio mtu mwenyewe. Yaani nishindwe kuja kukutembelea eti kwa sababu mtoto wako hataki. Mwambie mimi ni baba mwenye nyumba. Baba mwenye nyumba Matthew amefika. Eh? Nimekuja kumwona mpenzi wangu. Yaani nakaa huko roho inaniuma na inanipwita pwita. Hebu nipikie hata kaugali jamani. Juzi nimekula kale kaugali na dagaa. Sijawahi kula dagaa za namna ile. Mwanamke unajua kupika wewe. Mama, hebu pika bwana. Eh? Mie leo nataka nile udambu wako. Si unajua tena hayo mambo ambayo uliyapika. Eh, sotojo la kweli. Hebu leo ufanye basi maajabu hapo jikoni.
Hey, huyu mzee anataka kunitia majanga. Akija mjomba hapa yamefika kwa Adija. Mjomba akifika yamefika kwa Adija jamani, mimi jamani, yule mtoto wangu kila siku kunisema mama yake. Na anavyojua kunisema basi mie mama yake. Sijui nitafanyaje tena jamani. Adija alishakataza. Matthew, nimekwambia tutaonana huko barabarani. Lakini mbona wakosa adabu wewe? Mbona waenda kwa watu hata kabla hujaambiwa? Matthew, hebu bwana, hebu fanya uondoke Matthew. Kama ni ugali na hizo dagaa nitakuja kukupikia kule kwako. Lakini sio hapa. Matthew, hebu fanya uondoke bwana. Mie sitaki aibu ndogo ndogo hizi, unajua hizi aibu hizi sizitaki.
Hey, nimewakamata. Na wakwambia leo lazima nije nimwambie Adija. Hey, yaani kumbe hiki kimzee bado uko nako. Eh? We mzee, na unakuja kabisa unajitandaza kwenye makochi ya watu, yaani hata ujali. Eh? Wewe, Mama Adija, Adija si alikataa tusiwe tunaleta wapenzi wetu huku nyumbani. Si alisema nyumba ya babake sio danguro. Na wewe umeleta leo. Ehe. Yaani kama hutaki niseme, wewe ninunulie bia tu. Ninunulie bia leo nikatandaze na wazee wenzangu. Eh, Mama Adija. He, na wewe una kichwa kigumu. Si jana tu alikuwa anasema Adija. Na leo umesahau. Duniani kuna watu bwana. Kuna watu bwana. Hey.
Na wewe hebu tulia. Yaani wewe ni mzee mwenzangu, lakini vitu ambavyo unavyovifanya, yaani sijui kama vitu vya nani, kama vya Abunuwasi vile. Hebu pambanua akili wewe, uje umwambie Adija. Adija si mtoto, yaani nyinyi mtoto anawazidi. Mimi nashangaa sana. Unajua Matthew, wakati mwingine nilikuwa nasikia kuna familia ambazo watoto ambao wanawazidi wazazi wao. Ndo hii sasa. Hebu nipikie ugali, achana na huyu mzee. Anaelewa nini sasa? Anaelewa penzi, hana hata mpenzi.
He, na we mjomba, sijui umetokea wapi, yani wewe kama sijui kitu gani vile, kama kaalam utasema umeitwa. Hebu njoo mwambie bwana, usije ukanitishia mie, nikupe bia ukatandazewa. Yaani hapa bia haitoki wala hamna kitu chochote kinachotoka. Na huyu Adija ni mwanangu, njoo mweleze. Mie nishachoka mie. Eh? Hata mie kweli ubalangu liache kuja nyumbani eti kisa namuogopa Adija. Adija huyo namuogopea nini? Kwani Adija mie kanifunga? Adija anajua mamake ninahitaji mahitaji gani? Mimi bado mdada bwana we, sio mtu mzima kihivyo. Sijakomaa nyusi mimi. Hebu aniache.
Wewe jidai jeuri. Nakwambia jidai jeuri wewe. Haya, wacha mimi nikuache. Haya. Wewe mzee, yaani mzee ni king'ang'anizi huyu. Alafu anajidai eti anapanga bajeti nyumbani kwa watu. Nani ale dagaa? Si tunataka masamaki. Si ungekuja na samaki wakubwa wakubwa. Unataka tule vitoto vya samaki. Wewe pufanye uende kwako bwana. Wacha kutoa masharti hapa. Mimi ni mzee, ni simba la nyumba. Naweza nikanguruma muda na wakati wowote. Mwizi mkubwa wewe.
Bili mwanangu, nimekuita hapa nije nikwambie baba yako sasa hivi naona anatembea na kale ka Rose. Nimemkataza baba yako asimpe Rose pesa. Lakini hata nikimwambia kitu gani anakuwa kama mboko. Anakuwa, hebu niambie ni kitu gani ambacho kinamfanya anakuwa kama mboko? Kama yeye na Rose hamna kitu.
Unajua wakati mwingine mimi nakaa namwangalia baba yako, enzi za ujana wake angefanya hivi vitu, ningejua ni nguvu zile za kwenu zinamsukuma, lakini sasa hivi anakuja kufanya hivi vitu akiwa mzee. Namwambia baba yako akupe hata shilingi 200,000, hawezi kukupa bili. Anaenda kumpatia yule Rose hela ya mtaji. Kwa kazi gani ambayo amefanya? Uniambia hapa kama hakuna kitu kati yao. Unajua nimekaa nikawasa, nikaona hawa wananichezea. Wananichezea.
Sasa mama, unajua pesa ni za kwao, unajua pesa ni za baba. Mama sikiliza nikwambie, na wewe changamka. Mwambie baba akuwekee kwenye akaunti yako pesa kila wakati. Wewe si umetafuta naye? Yeye akikuwekea wewe unaniwekea na mimi, kwa sababu wewe ni mke wake wa ndoa. Changamka mama. Wewe ukiona mzee ameanza kutoa pesa kwa hivi visichana vidogo vidogo, mamangu umeshazeeka. Wacha nikwambie ukweli mama, wala hata sipapasi macho. Umeshazeeka. Usishangae baba akaleta ndogo ndogo akaja akaleta huku ndani, ukawa hauna thamani tena. Akuwekee share yako mama, akupe mamilioni yako. Na mimi mama nina haki zangu kama mtoto. Mama, huyu mzee asituchanganye hapa nyumbani. Unajua mimi nakuangalia tu namna ambavyo unampeleka, utakuja kumpiga bisu huyu mzee. Ama nimpige nimvunje hiyo mgongo akae hapa nyumbani.
Pili, umpige baba yako, unataka laana. Pili, sikiliza nikwambie mwanangu, mimi nitafanya juu chini niweze kupata hizo pesa. Maanake naona baba yako sasa hivi hizo pesa ni kutawanya tu. Kama amepata ni nyingi, atugaie na sisi. Na sisi tunataka. Kwa sababu mimi nimekaa maisha yangu yote hapa, nikifua mashati, nikifuta viatu, nikipasi nguo, nikimwekea chakula. Anatakiwa aniwekee mshahara wangu kila siku milioni 10. Aweke milioni 10. Halafu Bili, Wewe maisha yako na wewe yakoje? Unajua wakati mwingine mimi najiuliza, wewe maisha yako, nikiondoka hapa duniani kama mama yako, hayo maisha yako yataendaje? Unajua baba yako hapendi kukuona. Kuna namna ambayo ipo, baba yako hapendi kukuona.
Mama hataki kuniona wakati mimi ndo mrithi wa hii nyumba. Yaani nisikie mtu anaiuza hii nyumba, nitakuja kuiuza mimi na maisha yangu mama. Maisha gani tena? Si ndo natafuta mke, nilikwambia natafuta tafuta mke wa kumoa. Nataka katoto kazuri kabichi, katoto kalikoumbika. Mama, unajua vitu vyangu hapo kwenye maisha yangu, achia hapo hapo. Siku nikikipata nitakuletea hapa. Wewe fanya, vuta mzigo kwa huyo mzee, vuta mzigo. Mzee mwenyewe ashazeeka yule, anaweza hata muda na wakati wowote. Hebu vuta mzigo mamangu, changamka, hizo mvi zisikudanganye.